Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji wa Masanja Television, niko na mwanadada hapa pia ambaye ni mkongwe katika tasnia nzima ya Bongo Movie. Utamsikia anaitwa nani na pia anajihusika na nini pia katika tasnia hii nzima ya Bongo Movie. Bwana, mambo vipi?
Poa dia za kwako.
Bwana, uko fresh? Umependeza?
Asante.
Da, umewaka.
Nawaka eh?
Yeah, na unajua mtazamaji labda kwa kifupi tu angependa kukujua kwamba ni nani na unahusika vipi zaidi katika tasnia nzima hii ya Bongo Movie.
Mi naitwa Esha Buheti, ni msanii wa Bongo Movie na tamthilia, mfanyabiashara, mama wa nyumbani, mke wa mtu. Yes.
Umeelewa?
Yeah, nimeolewa huu mwaka wa 13.
Au sio?
Yeah.
Hivi katika mahusiano zaidi, katika mapenzi, unaamini kwamba kuna upendo wa dhati?
Upo.
Kivipi?
Upendo wa dhati upo bwana. Yaani hilo sio swali la kuniuliza kivipi. Upendo wa dhati upo, siwezi kudefine kivipi, lakini upo sana.
Ushawahi kusalitiwa na huyu yule naye mtu mwingine?
Siri yangu
Ushawahi kusaliti mara kibao
sana. Enzi hizo.
na mpaka saizi?
Niache.
Okay, sawa. Labda turudi kwenye Bongo Movie. Unaizungumziaje tasnia ya Bongo Movie hapa Tanzania kwa sasa?
Ilianguka, imeinuka, tunaanza mwendo upya.
Unadhani huu ndio unaweza kuwa ni mwanzo mzuri wa kuinua tasnia ya Bongo Movie?
Kabisa, kabisa.
Kivipi labda?
Nzuri, sisi tuna mashabiki ambao wanatuelewa. Na tunachambwa, tunakubali. Unajua mtu anapokusema ndo anapokuamsha na kukwambia matatizo yako ni haya. Tulisemwa sana, lakini watu wakaamua kwa nini tusemwe? Hawa watu ndo wana uwezo wa kutupandisha na wa kutushusha. Kwa hiyo watu wakaamua, acha tuamke tufanye mambo. Na kweli sasa hivi mambo yanakuwa mambo yanafanyika, tunamshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Okay, sawa. Unajua watu kibao walisema kwamba kuna baadhi ya watu wanasababisha kwamba Bongo Movie inashuka. Labda kwa upande wako unazungumziaje?
Baadhi ya watu kama
Labda kuna watu ambao
labda wasambazaji ama vipi? Hamna bwana, kila kitu kina wakati. Wakati ukidrop umedrop, ukiamua ukija tena. Mimi sitaki kumuongelea mtu. Yaani sitaki kuongelea mtu kabisa, sitaki kutolewa chambo.
Okay, sawa. Labda mwisho umeachia kazi lini?
Kazi ya
Kazi yako ya movie.
sijawahi kuwa na kazi. Sijawahi kuwa na kazi yangu sana sana, nashirikishwa tu kwamba nifanye kazi ya mtu basi.
Okay, na movie yako ya mwisho ni ipi?
Ni
Uliwahi kucheza?
series hizi mbili ambazo nimetoka kufanya leo. Leo ndo nimemaliza series ya mwisho na soon zitaanza kuonyeshwa kwenye television. Yeah.
Labda una mpango wa kuja kuachia kazi yako?
Labda miaka ijayo sana, not now.
Kwa nini unapenda kuchora tattoo?
Kwa nini napenda?
Yes.
Ni sasa mimi nikuulize kwa nini wewe unapenda kula?
Sasa unajua una tattoo nyingi sana.
Umejuaje?
Zinaonekana. Hebu geuka mgongoni.
Siwezi. We, hii TV ya nani? Ya mtumishi.
Okay, sawa sawa. Labda yani tuseme Mungu ana nafasi gani zaidi katika maisha yako?
Mungu ana nafasi kubwa sana kwa sababu maisha niliyotoka nayo mimi na hapa nilipo ni yeye. Kiukweli mimi nakwambia ukweli, Mungu yupo, anajibu tena kwa wakati ule ambao unautaka wewe. Yes. Mimi Mungu amenifanyia vitu ambavyo sijaamini. Nilishinda nikilia sana. Nisema kweli Mungu amenifanyia vitu kama hivi. Yeah.
Labda ni shukrani zipi ambazo unaweza kuzirudisha kwa Muumba kwa vitu anavyokutendea?
Cha kwanza kumwabudu na kujua kwamba yeye yupo wakati wowote, popote, haijalishi uko wapi. Cha pili, mara nyingi napenda kujiweka karibu na watu ambao najua wana uhitaji wa misaada tofauti. Yes. Kwa hiyo ni shukurani ambayo nairudisha kwake. Unajua sadaka pia ni shukurani, umeelewa eh? Unapoamua kutoa sadaka unakuwa umeamua kushukuru, kumrudishia Mungu shukrani, si ndio? Yeah, lakini sikufichi, yani mimi namwamini sana yeye. Haijalishi na maovu yangu, lakini najiuliza mimi najisi ni mchafu na maovu yangu, lakini kwa nini Mungu huyu nikimwomba ananipa? Kwa maana kumbe bado mimi ni msafi na nina uwezo wa kujiweka sawa na nikarudi kwa Mungu akanipokea. Kwa sababu ingekuwa Hakuna kusamehewa, mengi tumeyafanya nyuma, kwa nini Mungu bado anatupa riziki? Yes.
Labda ushawahi kusikia muziki wote wa gospel?
Be?
Ushawahi kusikia muziki wote wa gospel?
Yes.
Kama upi?
Wimbo wangu my favorite song ambayo yani haipiti wiki nasikiliza ni Mfalme wa Amani.
Mfalme Amani.
Yes.
Oh, Solomon.
Yeah.
Okay, ndio wimbo ambao unaukubali ni the best.
Yani ndio nyimbo ambayo unajua mimi baada ya kumzaa mtoto wangu wa kwanza nilikaa miaka 10 sijapata tena ujauzito. Siku yani nilikuwa mara nyingi mimi nikisali lazima niweke ule wimbo. Haijalishi na swali Kiislamu, Kikristo, yani siku naenda kuambiwa nina mimba nililia, afu ile nyimbo nilisikiliza siku nzima. Nakumbuka nilikuwa Kenya mpaka bosi wangu alinigongea, vipi mbona unasikiza nyimbo? Naambia ndio nyimbo naipenda. Yale maneno ya ile nyimbo yaliniingia, yananiingia ni afu siuchoki. Naupenda sana ule wimbo sana. Yeah.
Labda nje na Solomon kwa hapa Tanzania, msanii ambaye unampenda na unapenda kusikiliza nyimbo zake za hapa gospel nani?
Nani huyu aloimba Shukurani zangu ni kwako, hey. Huyo nampenda sana.
Okay, sawa sawa. Labda tuje kwenye swala zima la mavazi. Unapendelea zaidi kuvaa mavazi gani?
Ya heshima.
Kama
Nguo ndefu, nguo ambazo najua hazitoniweka wazi. Yeah.
ushawahi kuvaa nguo fupi?
Zamani, not now.
Ushawahi kuposti nguo fupi kwenye mtandao wa kijamii?
Yes.
Lini?
Enzi hizo tena mi Esha kweli, sio huyu keshaisha hapa.
Okay, mara ya mwisho kuvaa zile nguo fupi ni lini?
Sijui wakati nina mimba ya huyu mtoto wangu wa mwisho, maana ilinikuta niko Kenya. Ya, ule ujauzito ulinikuta niko Kenya na ninashuti tamthilia ambayo natakiwa nivae nguo za fupi sana. Yeah.
Labda unajisikiaje unapowekwa kwenye sini ya mapenzi na ukiwa kama sasa hivi ni mke wa mtu? Hiyo unaichukuliaje?
Ni kazi, siwezi kuikataa, otherwise hiyo inavuka mipaka sana, ndo naweza kuachana nayo. Hello, naitwa Esha Buheti, Masanja Television, we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.